Muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitikivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki. Leopold, Sigrada na wote. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana, si kila mtu anayefunga ndoa, si kila mtu asemaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye yule anayefanya mapenzi ya Mungu Baba yangu aliye mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa na nukulu sehemu ya masomo mliosoma, tuliosoma masomo matatu yale, nimepita na nukulu. Pita na nukulu, msikie, mrudie, pengine hamkusikiliza vizuri. Kuna vipengele nilitamani msikilize vizuri kwa sababu vina msingi. Ndugu zangu Leopold na Sigrada na waumini wote, siku hizi watu wana misemo ya maudhi sana, na misemo ya maudhi na hasa wakikuambia wewe mwenyewe, wakikutazama usoni na kukuambia unakasirika, na kama huna roho nzuri, huna roho ya kujishika, unaweza kurusha mkono. Utaona wanasema ndoa za siku hizi hovyo sana, na wanakuambia wewe uliyefunga ndoa usoni, we baba, wewe na mke wako mmesimama hapa mnaongea, jamaa linafika nawaambia ndoa za siku hizi hovyo sana. Utaona wanasema wasichana wa siku hizi tigo tigo, wavulana wa siku hizi bora liende, na kadhalika na kadhalika. Hamjawahi kusikia watu wanasema we katekista, hujawahi kusikia makatekista walikuwa zamani? Umewahi kusikia haya kabisa? Mtu anafika atasikia ukafanya makatekista walikuwa zamani, na wewe ni katekista na unasikia. Nyi kama hamuumii basi mshukuruni Mungu. Kuna mtu mmoja akaniambia hata mimi mapadre wa siku hizi bwana, usiseme. Basi kuna vitu vya namna hiyo. Si hiyo tu, utaona hata watoto hao, utasikia watoto walikuwa watoto wa siku hizi China, unaelewa maana yake? Watoto wa siku hizi China, yani sasa ukisikiliza bila tafakari, unaona ni mchezo, lakini ukitafakari kuna ujumbe muhimu. Kuna ujumbe muhimu. Kwa mfano, ukiona mtu anasema wavulana wa siku hizi bora liende, wewe jaribu kutazama wavulana kama 10 hivi kwa tafakari kubwa. Chukua vijana 10 bila kuwachagua, watazame hivi, unaona kweli kuna shida fulani. Utaona kuna shida fulani. Utaona wamevaa suruali mpaka humu, hata kiuno zimeanzia humu, huku kama amebeba mavi, anapotembea kama zinaanguka, halafu anatembea kama na mgonjwa. Unaona kweli hapa pana shida kabisa. Mkanda hana, hataki kuvaa mkanda, kama mkanda anao amelegeza, suruali imeshika chini ya matako, lakini kwake yeye ndio hivyo tena. Ukiangalia nywele alivyotengeneza nywele zake, hata za nyani polini ni nzuri zaidi kuliko za kwake. Sasa ukiona mtu anasema wavulana wa siku hizi bora liende, ukiwatazama kwa umakini, Unaona kuna ukweli fulani, kuna shida, na shida hiyo iko kwenye kichwa. Ndio maana nimechagua somo la akili. Kuna shida. Ukiona nasema wasichana wa siku hizi, hii wewe tafuta wasichana 10 waulize moja moja, wewe leo umelala wapi? Leo wewe umelala wapi? Wewe umelala wapi? Alikuwa anatafuta vocha za Tigo huku na kule. Haieleweki, sio kama zamani. Shida ipo. Ukitazama alivyovaa, ukitazama anavyotembea, ukitazama midomo yake alivyopakapaka, unaona kabisa hapa sio kama zamani. Kuna shida fulani. Kaangalia anapolala, afadhali anapolala sungura. Lakini nje ukimchukua huko nje, yuko nje ya nyumba yake alivyo, ukamchukua moja kwa moja bila kumwandaa, ukaingia, hebu tuonyeshe unapolala. Bwana, afadhali inapolala sungura. Ulukono lwa sungura ni afadhali. Shida. Ule upimaji wa mambo, lipi la muhimu, ni weje? Shida, shida, shida. Sasa wale walio makini, wale walio toka zamani wanaishi vizuri, ndio maana sasa wanasema wasichana wa siku hizi Tigo, wavulana wa siku hizi bora liende na kadhalika. Hilo kwa kweli ni tusi. Angalia hata ndoa. Angalia hata sisi mapadre, tusijihurumie katekista mwangu, wachungaji, tusijihurumie. Na watu wanasema na sisi kama mapadre wa siku hizi, tusiseme tu. Maana yake hapo wamefumbata jambo moja zito kweli, wanashindwa kupayuka, usije ukawalaani. Wakisema akulaani Mungu, kulaaniwa. Basi wanaogopa, wanasema tusiseme tu. Maana hapo wamechoka. Wamechoka. Katekista mwenzangu, mchungaji mwenzangu, tunatakiwa tusimame tujitazame. Kuna ukweli fulani. Na watu wanasema ndoa za siku hizi hoyaya. Tuwaite jamaa wale wa mtuli tu, ganga langa ganga langa, basi shida. Ndoa za siku hizi zina shida. Wewe ukachukua ndoa za zamani zilizofungwa katika mwaka mmoja, kwa mfano ndoa za mwaka 1990, chukua 10, chukua na ndoa 10 za mwaka jana 2015, utakuja kuona za 90 zipo, kama imeharibika iko moja, za mwaka jana zile 10, 7 hazipo, zimebaki 3. Zimebaki 3. Ndoa siku hizi kuharibika haribika, kuchafuka chafuka, kubomoka bomoka, kufukuzana fukuzana, kudanganyana danganyana ni kwingi, ni kwingi, ni kwingi kuliko hata zile za zamani. Kuliko hata za zamani. Hayo ni watu wanasema. Mimi nawauliza watu wanasema. Sema, wanasema, wanasema. Michepuko. Ukilinganisha michepuko ya ndoa za siku hizi na za zamani, ukipima utakuja kuona imekaa namna hii. Balance imekaa. Ndoa za mwaka 1990 kama zina mchepuko inawezekana ni 2. Ndoa za mwaka jana waliofanya mchepuko inawezekana wote. Mchepuko. Na mnajua maana ya mchepuko. Mnajua, hamjui? Na mchepuko, mwanaume anachepuka, mwanamke anachepuka. Lakini kwa sababu ya mila zetu zilizo hovyo, mbovu, kuna mila zingine nzuri sana. Kuna mila zingine mbovu zinazowakandamiza wanawake. Mwanaume akichepuka ni ushujaa. Ila akichepuka mwanamke, huyu lazima tufe naye. Utakapochepuka mwanamke utakujua kweli. Atakapochepuka mwanaume, wenzako wanaandika message za kumsifu. Mchepuko. Ndio maana ndoa za siku hizi watu wanazidharau. Ndoa za siku hizi, vijana wa siku hizi, sijui wa siku hizi.
Kwa sababu kuna mahali tumeharibu, kuna mahali tumeharibu, mojawapo tumeharibu hapa. Sasa hapa naomba tuachane na mapadri jamani, siwezi kujisema bwana. Naomba tuachane na wachungaji, siwezi kukusema katekista na siwezi kujisema mimi na wewe Leopold na Sigrada na ninyi wenzangu huko. Tunaelewana jamani? Tumeelewa mahali tunapokosea? Ndio. Haya. Zamani wanawake walikuwa wanaambiwa mtii mume wako, vumilia. Deba toba kendabu tula kumkosa. Atakimbia anaenda kivunguni, atakimbia atazunguka nyumba huko nje, watakimbizana na sio ataanza kutafuta njia ya kwenda kwao. Wewe siku hizi mguse mwanamke tu hivi, takibuyila ameondoka. Wanawake Sigrada, mtii mume wako, mtii mume wako, mtii mume wako. Sasa wanawake wa zamani walielewa sana hili, na wali mbele ya mwanamke, mbele ya mwanaume mume wake alikuwa mtu wa kuinama. Ndio siku hizi wanawake wameota mapembe kama nyalusi, kama nyalusi. Wanawake wa siku hizi Sigrada kweli wanabishana na waume zao kama kaka zao, kama wadogo zao, kama kwenye biashara. Wanawake wamekosa utii. Amesahau imeandikwa, ninyi wanawake watiini waume zenu. Tii mume wako. Naomba leo natamani ugali, sawa mume wangu. Nataka maji ya moto sana, sawa mume wangu. Nataka kula chakula mapema nipumzike, sawa mume wangu. Kesho nataka nivae suti nyeusi, sawa mume wangu. Mwambie leo mume wako, mwambie leo mke wako, mke wangu, naomba suti hiyo iwekwe vizuri, huna mikono. Naomba bwana nichemshie maji. Mafiga huyajui yalipo, jiko ulijua. Ndio siku hizi. Sigrada. Mwe. Uipuliha. Upuliha. Ka. Wanawake. Umekosea. Paulo amekataa, wewe umefanya. Haya sasa unaona. Wale wa zamani walikuwa wanaenda kufunga ndoa. Nakumbuka nilipokuwa mtoto mdogo, walikuwa wanatoka Mamongolo kule wanaenda kufungia ndoa Matola, mfi basket. Wamebeba na mfi basket. Wana wila banyandoa, banyandoa. Bahumile umisioni umatola. Ukimwangalia anayefunga ndoa, haki ya Mungu. Nywele zenyewe tangu alipochana juzi. Nakumbuka zamani, nakumbuka. Na Baraga alikuwa hivyo hivyo, na Makowo alikuwa hivyo hivyo. Ndoa wapi? Matola. Wanavyorudi mwezi wa 8 na wa 9 huu ni mavumbi. Vipi wapala bangerire kweli? Wao tu. Anamtii mume wangu. Naam mume wangu. Ukimtazama alivyovaa basi ndio hivyo tena. Leo hii wamesa wale wa zamani ndoa zinadumu, walijipamba kwa mapambo ya roho, roho ya upole, roho ya utulivu yenye thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Sigrada si kitu. Na uhakika kabisa mapambo haya leo kwanza, kesho hatuyaoni, mwisho unayaona. Haya, na uhakika kesho wala hutokei hivi ngo. Leo basi tufanye hivi. Lakini umesikia, uache kushughulika na mambo ya nje wanawake. Nje nje tu. Kwanza mambo yenyewe ya nje yana gharama. Tukiuliza hapa, wewe Leopold umetoa shilingi ngapi? Siri yako tusiulize. Ni gharama, ni gharama, ni gharama, ni gharama mambo ya nje. Kuna wanawake wana madai na mambo ya nje. Wakikosa mume wake basi kila kitu amenyimwa na chuki tupu. Mume hana raha, anarudi saa 8, akifika nimechoka. Asubuhi saa 10 ameondoka, jogoo anawika na yeye ametoka, kwa sababu utasema sina hiki, sina kile, sina hiki. Akishaona wewe umelala, umeamka, anajua sasa atasema. Yeye anajifanya kukoroma kusudi usiseme. Utakusema hasikii. Atakapoamka ameondoka. Kwa sababu mnadai mno na mambo ya nje, mumeacha mambo ya roho ya kusali, ya unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa Mungu. Mungu ananitaka nifanye nini? Kama Haya mapambo haya ni ishara tu. Nitaka kusema haya ni gharama kutosha. Ni ndivyo wanawake wa siku hizi wanavyodai kwa waume zao mambo ya nje, lakini kamwe hautamkuta mwanamke kama wale wa zamani anayesema mume wangu leo Jumapili tukasali, mume wangu leo watoto nini wabatizwe, mume wangu leo si mambo ya roho, mambo ya Mungu. Leo wa mama ni kushughulika na mambo ya nje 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 tu. Hujaninunulia simu kama ya mke wa fulani ya kufanya hivi ile. Sasa mimi mbele ya wenzangu nimebaki pa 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 pa, siwezi simu kama ile ya wenzangu. Umemwona mke wa fulani yule? Inaonekana mume wake anampenda sana kweli. Nini? Amemnunulia simu ya kupalaza, ya kufyatua tu. Sasa mwisho wako utakuwa nini hiyo ndoa? Lazima kuna mtu ataghadhabika, ataacha hata nyumba, naenda kutafuta kazi ya kulima mashamba kule Upangwani kule kwa wapangwa wangu wale kulima mashamba. Hapa nilime mashamba bana wiki mbili, kumbe amekimbia anatafuta ukombozi, uhuru. Nyumbani kuna madai mengi. Akirudi na hela yote aliyolimia mashamba ya watu 50, hizi hapa. Ulisema simu, hizi hapa. Mbona kitenge? Kitenge bado wewe, haya. Subiri tena mkosi kinyonyote. Anaenda kutafuta tena kwa ajili ya mtu huyo. Nyinyi wanawake nyinyi nyinyi. Wanawake. Hey, mnahangaika mno na mambo isikirada. Tazama ya moyoni. Tazama ya moyoni. Leopold Pulikitsa. Ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili. Jamani, hiyo Petro hiyo someni. Kaeni na wake zenu kwa akili. Akakama kosi bwana. Yaani kana wake zao ruhala hamuna. Kaa na mke wako kwa akili. Wewe ndio kichwa. Mwanaume ni kichwa, mwanaume ni akili, mwanaume ni kiongozi. Sasa kiongozi, dereva akilewa, mtafika salama? Eti jamaa kosaje? Dereva umelewa, akili hamna, mtafikisha familia salama? Kaeni na wake zenu kwa akili, kwa ubongo. Kwa ubongo. Ndoa zinaharibika kwa sababu ni kama gari linaanguka kwa sababu ya dereva hana mbovu, amelewa kwa hoja zake sijui na nini, anakosa akili. Hiyo nyumba itaanguka. Nyumba nyingi zimeanguka, si kosa la wanawake. Kwanza wanawake wenyewe wamekuwa watii, hawadai mambo hayo yote ya simu, hawadai. Maana kuna simu nyingine zinaamsha na wengine waliolala. Ko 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 anatafuta K. Hajadai ile nzuri ya kisasa. Kumbe tatizo ni mwanaume hana. Samahani wanaume. Nilakosaje? Samahani. Yaani nataka kusema Leopold, samahani. Kaa na mke wako kwa akili. Kasome somo hili vizuri. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya 3 aya ya 1 mpaka ya 9. Soma hapo, kaa na mke wako kwa akili. Halafu anasema kaa na mke wako kwa akili na kumpa heshima. Utaona baadhi ya wababa, nimepeleleza kutosha, baadhi ya wababa anamheshimu sana mtoto wake kuliko mke wake aliyezaa. Mwanangu njoo hapa. Mwanangu, na kucheza na mtoto. Mwanangu. Mwanangu. Hey mwanangu. Hey, unataka nini? Pipi. Nataka uji. Uji. Anaanza kupiga, we mama lete uji. Utaona anamjali, anamheshimu, anampenda kuliko mtoto, kuliko mke wake. Ni makosa. Na mama naangalia unavyomdharau na kulipenda tunda alilolizaa mke wako, unaruhala. Mke wako, mkumbatie mke wako, mbusu mume wako, mke wako. Unabusu vitoto tu hivi, utabusu toka asubuhi mpaka jioni. Yenyewe ulizaa wewe peke yako. Leopold, geuka, badilika, mpe heshima mke wako. Ni wa kufanana na wewe, ni msaidizi wako, ndio msaidizi wako pekee na wala sio mwingine. Akange maheve. Hiyo mmoja anakufa wakati wa mazishi, ameweka mikono nyuma, mbele mbele uko analia, hey, mume wangu, hey, mke wangu. Kumbe mgongoni anafanya hivi. Yesu Kristo.
Kubatizwa. Tufanye sasa ibada ya ubatizo kwa watoto hawa. Nimeleta mawili. Nimekupa mawili. Acha. Yovita. Naomba wazazi msimame nyuma yao. Nyuma ya hawa wasimamizi. Na waulizeni ninyi wazazi wa watoto hawa. Mnawaombea nini watoto wenu katika kanisa la Mungu? Jamani, mnawaombea nini watoto wenu leo hii katika kanisa la Mungu?
Ubatizo.
Wajibu wa wazazi ni kuwafundisha watoto wao imani, wapate kushika amri za Mungu, kuwapenda binadamu wenzao kama Kristo anavyotufundisha. Ninyi wazazi mwafahamu wajibu huu?